Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Taomba maandamano ya amani, maandamano ya siku hiyo tukiruhusiwa, Mheshimiwa Zitto alituahidi maandamano hayo nayo yatakuja na kukaribisha tena siku ya maandamano. Tutakuja kuandamana, tutaki milioni 211 si warudishiwe wakulima wa korosho. Mnasemaje washikaji? Mnasemaje? Tunaandamana tusiandamane? Wanaosema tunaandamana mikono juu. Kwa hiyo leo mkutano wangu mimi leo sina zaidi ya kusema polisi mjiandae na kuleteni barua ya maandamano kupinga bilioni 211 zirudishwe kwa wakulima wa korosho. Tutaandamana, tuandamani? Wanaosema tutaandamana mikono juu bila woga. Mpala nikaenda kwa waziri, waziri we, unaona watu wa Mpala, miaka 40 hawajalipa hela yao. Unasemaje, utalipa ulipi? Au utaichafua bunge? Wake mimi nachafua tu bunge. BWEGE usichafue, BWEGE usichafue, mtalipa. Hao wamelipwa. Sasa katika bunge mule kuna watu wa aina tatu. Kuna watu wa mantiki, akina Zitto au watu wa mantiki hao. Kuna watu mule magereza kazi yao kuangusha magogo tu. Ndio kina BWEGE, si kuangusha magogo tu. Tunaangusha magogo basi akija Zitto jambo linakwenda. Ili mimi bungeni naitwa Katapila. Nikiangusha magogo basi haya nape sema kana sema. Mimi magogo tu, magogo magogo. Kilwa Kilwa. Unajua Nabii Musa alipopewa utume, Nabii Musa alimwambia Mwenyezi Mungu, mimi unanipa utume lakini nina utata. Nina utata, siwezi kusema vizuri kwa watu. Akamuomba Mwenyezi Mungu, nipe mwana ndugu yangu Haruna awe msemaji wangu. Sijui unanielewa? Mungu akamwambia, wewe mwenye utata ndio utakuwa mtume, lakini wewe Haruna atakuwa yeye kazi yake kukutafasiria tu maneno yako, kwa sababu wewe una utata. Kwa hiyo Musa alikuwa katapila. Ndio mimi hapa, mimi ndo katapila. Na Mheshimiwa Zitto, usio na wasiwasi. Si watu tusiosoma, si tukiamini kitu haturudi nyuma. Ndio hata Mwenyezi Mungu akachagua mtume awe asiyesoma. Hapa kina Abubakari, akina Azali wanaweka sawa. Kila Mheshimiwa Zitto umeeleweka sana. Na ile neno zito. Hata neno zito sio zito. Sasa Mheshimiwa Zitto, nitaandika barua ya maandamano. Kwa sababu mimi nikisema jambo bungeni siwezi kwenda. Nitaandika barua ya maandamano kila masoko ya kuandamana kupinga korosho. Mheshimiwa, mnasemaje? Mtaandamana maandamani? Usiogope. Nitaomba barua ya maandamano kupinga milioni 201 lazima irudishwe kwa wadau wa wametunyang'anya serikali ni bilioni 211, bilioni 210 na muda nao muda. Masoko mupo, vijana mupo, wala msiogope waheshimiwa. Nimeandika barua polisi na wamenikubalia nifanye mkutano leo, na unapowaona hapo wamekuja kulinda mkutano leo. Wala msiwe na wasiwasi, tunaanza. Mheshimiwa Zitto, mimi nikisema sana nitaharibu hotuba yako. Hawa watu wa Kilwa wakizaliwa tu form 4 kabla hajaenda darasani, unapowaona watu wa Kilwa wakizaliwa tu form 4 wamekuelewa sana. Mheshimiwa, mimi jina langu Selemani Bungara, maarufu BWEGE. Nyinyi mlionichagua mjui thamani yangu. Wale kina Zitto wale ndio wanajua thamani yangu ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nyinyi hamjui. Leo nasema kidogo tu. Barabara isingejengwa na miaka 8. Nilifanya hotuba moja tu, siku moja nilifanya hotuba tu moja tu. Unajua, unakumbuka Zitto ile? Nikaipiga siku ya pili barabara ikaisha. Ikaisha. Siku moja tu, hotuba yangu moja tu. Watu wa Mpala wamedai miaka 40 hela zao pale. Miaka 40. Waulize watu wa Mpala. Nilimwendea siku moja katika Bunge la Jamhuri ya Tanzania. Nikakaa, nikawaza, kwa kuwa mimi mwanasiasa, nikawaambia nataka niwaoneshe siasa watu wa Kilwa na watu wa Kusini na Watanzania kwa jumla. Mimi ni mwanasiasa. Zitto, Zitto, karibu. Umekuja hapa sio kama mwenyekiti wa ACT, kwa sababu mbunge mwenzangu. Njoo useme, usiogope. Karibu Zitto.
Wanakilwa, habari za jioni.